Kuishi ama kufariki dunia yote ni mipango ya Mungu, au sio? Bwana. Na kuna wakati watu muhimu sana katika jamii hufariki dunia mpaka baadhi ya watu hufikia hatua ya kusema kwamba si bora huyu angebaki alafu angeenda fulani. Lakini hapana, hiyo yote ni mipango ya Mungu. Okay, leo nimekuandalia listi ya misiba 10 ambayo imewahi kutikisa taifa la Tanzania kutokana na ukubwa wake. Yaani majonzi yalitanda nchi nzima. Okay, mimi naitwa Charles Skills. Hii ni The Third TV. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na habari zote za burudani pamoja na mastori kama haya, au sio? Okay, basi moja kwa moja tuianze listi yetu kwa kuanza na namba 1. Msiba wa kwanza ambao huu ndio ulikuwa mkubwa zaidi hapa nchini Tanzania na nadhani ndio ulikuwa msiba wa kwanza kwa ukubwa. Okay, huu ni msiba wa hayati JK Nyerere. Yes. Kila ifikapo tarehe 14 Oktoba kitaifa huwa ni siku ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyefariki dunia tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Mwalimu Nyerere bana alikuwa ni rais pendwa sana hapa nchini Tanzania ambaye anatambulika zaidi kwa harakati zake za kupigania uhuru. So kifo chake kilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Watanzania, lakini ni ukweli usiopingika kwamba kila nafsi itaonja umauti. So Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe. Rest in peace baba wa taifa. Okay, namba 2 ni msiba wa hayati JPM John Pombe Magufuli. Yes, majonzi pia bado hayajapona pona vizuri kutokana na msiba wa hayati JPM. Hii ni kutokana na umuhimu wake kwenye taifa hili. Yes, bwana, wengi walimpenda sana. Na msiba huu bwana ulitangazwa na Mheshimiwa Makamu Rais ambaye hivi sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, ambaye aliutangaza usiku wa Machi 17 mwaka wa 2021, ambaye alisema hayati JPM alifariki majira ya saa 12 kamili jioni kutokana na tatizo la moyo. Yes, kiongozi huyo alipendwa sana, tunafahamu hilo. Na hiyo ni kwa jinsi alivyojipambanua kama mpambanaji dhidi ya ubadhirifu kwenye sekta ya umma. Tunafahamu bwana, kipindi cha hayati JPM kulikuwa hakuna upigaji kabisa, yani ufisadi ulipigwa stop. Hilo tunalifahamu, na hata uonevu kwa kiasi kikubwa sana ulikuwa umepungua. Okay. Yes, watu wengi wanamkumbuka sana kwa namna pia alivyolishughulikia janga la corona. Dunia nzima ilisimama na kuishangaa Tanzania namna ambavyo inapambana na corona kwa njia za kipekee sana. Yes, nadhani wengi tunakumbuka hilo, au sio? Okay. Bwana, basi sawa. Msiba wa tatu ambao ulitikisa taifa ni wa Kanumba bwana. Marehemu Kanumba alifariki tarehe mwezi wa 4 mwaka 2012. Huyu ni mwigizaji nguli hapa nchini Tanzania ambaye jina lake halisia ni Steven Kanumba, ambaye yeye bwana alifariki dunia ghafla nyumbani kwake maeneo ya Sinza Vatican, Dar es Salaam. Na chanzo cha kifo chake kilitajwa kuwa ni ugomvi kati yake yeye na mpenzi wake ambaye ni Lulu, tunafahamu bana, ambaye pia alikuwa ni mwigizaji mwenzake ambaye story yao ilitrend kweli kweli, ikisemekana kwamba Lulu amemsukuma Kanumba kisha Kanumba akafariki dunia. Na wengi tunafahamu kwamba Lulu ilimsumbua sana hiyo kesi mahakamani. By the way, kesi ilikuwa ni nzito kweli kweli, japokuwa hivi sasa mambo yako shwari, lakini Lulu amekaa sana kule Lupango aise, amekaa sana sana sana. Okay. Yes, huyo ni marehemu Steven Kanumba bana, ambaye anakumbukwa sana kutokana na namna ambavyo alikuwa akifanya vizuri sana katika industry ya Bongo Movie, na wengi hivi sasa wanadai kwamba Kanumba ameenda na Bongo Movie yake, kwa sababu Bongo Movie kwa sasa haipingiki kwamba ni tasnia ambayo kidogo kama imeyumba hivi, yani imepoteza mvuto kwa kiasi fulani tangu marehemu Steven Kanumba afariki dunia. Okay, sasa miongoni mwa filamu ambazo alizifanya marehemu Steven Kanumba na wengi wanazikumbuka zaidi ni Dar to Lagos, She is My Sister, Uncle JJ, Oprah, Tufani, Johari, Gharika, Baragumu, Sikitiko Langu, Dangerous Desire, Cross My Sin, Village Pastor, My Family Tears na kadhalika. Unaweza ukatuambia hapo wewe ulikuwa unaikubali filamu ipi kati ya hizo? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Tuandikie ulikuwa unaikubali filamu ipi kati ya hizo ambazo nimekutajia. Kanumba atakumbukwa na wengi sana kwa ucheshi wake, upole na ushirikiano mzuri na wenzake katika kazi. Okay. Msiba wa nne bwana ni wa marehemu Ruge. Huu nao ni moja kati ya misiba ambayo ilitikisa taifa la Tanzania. Marehemu Ruge Mutahaba alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi kutoka Clouds Media Group, ambaye yeye bwana, kama nilivyokujuza, alifariki dunia Februari 26 mwaka 2019 hospitalini alikokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa za kupoteza maisha kwa marehemu Ruge zilitangazwa katika taarifa ya habari ya ITV, huku Rais JPM, yani hayati John Pombe Magufuli, akituma salamu za pole kwa wafiwa kupitia akaunti yake ya Twitter pia. Yes, marehemu Ruge alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya figo na kulazwa hospitali nchini Afrika ya Kusini kwa miezi kadhaa. Okay, nadhani wengi tulifahamu kipindi ambacho marehemu Ruge alikuwa akisumbuliwa na hayo matatizo ya figo, kwa sababu kuna wakati ulipitishwa mchango watu wakachangia na nini, lakini marehemu bwana akatutoka. Okay, daima tutamkumbuka marehemu Ruge kutokana na upambanaji wake. Right. Sawa. Msiba wa tano mkubwa ambao ulitikisa taifa pia ni wa marehemu Jengua, ambao huu ulitokea Disemba 15, 2020. Huyu ni mwigizaji nguli wa filamu na tamthilia Tanzania, Mohamed Fungafunga maarufu kama Jengua, ambaye alifariki dunia asubuhi ya kuamkia Disemba 15. Taarifa hizo zilithibitishwa na mke wa marehemu ambaye amefahamika kwa jina la Maua Ali. Yeye alisema kwamba Jengua alifariki akiwa Mkuranga, Pwani, nyumbani kwa mtoto wake mkubwa alipokuwa akiuguzwa. Yes, marehemu Jengua bana alikuwa na maradhi, so akafariki dunia akiwa nyumbani kwa mtoto wake huko Pwani. Huu ni moja kati ya misiba ambayo ilitikisa sana nchi ya Tanzania kutokana na umaarufu aliokuwa nao marehemu Jengua enzi za uhai wake. Wengi tunamfahamu kupitia industry ya Bongo Movie bwana. Movie zake ambazo alikuwa akiigiza, uhusika wake ulikuwa haujawahi kubadilika. Yani huwezi ukamuona Jengua amecheka kwenye movie, na kama ukimuona ni bahati bahati sana, yani mara moja moja sana movie inaweza kaanza hadi ikaisha, mzee Jengua yeye hajacheka kabisa. So huyu ni moja kati ya wasanii wa Bongo Movie ambao walikuwa wanapendwa sana na watu wengi. Okay. Msiba wa sita ambao ulikuwa mkubwa na kutikisa taifa ni mwaka 2007 Amina Chifupa alipotutoka duniani bwana. Ilikuwa ni mwezi wa sita mwaka 2007. Habari ambazo zilitoka ni kwamba Mheshimiwa Amina Chifupa Mpaka Njia alifariki dunia saa 3 kasorobo usiku katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Huyu alikuwa ni mbunge wa viti maalum vijana kupitia Chama cha Mapinduzi, yani CCM, ambaye habari zilizopatikana usiku zilithibitishwa na mume wake Bwana Mohamed Mpakanjia, zikisema kuwa Mheshimiwa Chifupa ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo jijini Dar es Salaam alifariki dunia majira ya saa 3 kasorobo usiku. Okay. Yes, tunafahamu bwana Amina Chifupa naye pia msiba wake ulikuwa ni mzito kwelikweli hapa Tanzania, huku ukihusishwa na vitu mbalimbali, so msiba wake ukachukua nafasi kubwa sana na wengi wakaufahamu. Yes. Bwana, msiba wa saba mkubwa sana hapa Bongo ulikuwa ni msiba wa Albert Mangwair mwezi wa 5 mwaka 2013. Yes, Albert Mangwair anakumbukwa sana kutokana na uwezo wake mkubwa sana wa kupiga freestyle za hip hop. Bwana, nadhani wale mashabiki wa muziki wa hip hop watakuwa wanafahamu namna ambavyo Albert Mangwair alikuwa ni mtaalam wa hayo masuala ya freestyle. Yes, habari hizo zilikuwa zikienea kwamba Albert Mangwair amefariki dunia huko Afrika Kusini katika hospitali ya Helen Joseph ya jijini Johannesburg, ambapo alipelekwa baada ya kugunduliwa na wenzake asubuhi kwamba alikuwa hoi. Hali hiyo ilimkuta maeneo ya Brixton Mayfair West, ambapo alikuwa amefikia kwa rafiki yake ambaye walisoma wote miaka ya nyuma. Yes. Bwana Albert Mangwair yeye inasemekana kwamba chanzo cha kifo chake ni matumizi ya madawa ya kulevya, kwa sababu alikutwa yupo hoi na huyo mwenzake. So Albert alionekana ni kama amezima kabisa hivi, lakini mwenzake kidogo hali ilikuwa ni afadhali, lakini na yeye pia alikuwa ni hajiwezi, yani ni mtu ambaye yuko hoi. So kilichoonekana baada ya uchunguzi wa madaktari ni kwamba wawili hao walitumia aina ya dawa fulani hivi ambazo zinatajwa kuwa ni dawa za kulevya, lakini wali overdose, ambaye mwenzake alikuwa anaitwa ni M to the P. Yes. So baada ya kuji overdose dawa hizo, that's why baadaye zikawazidi bwana, na hicho ndo kikawa chanzo cha kifo cha Albert Mangwair, huku M to the P yeye akiachwa hoi bin taban. Bana, kifo cha nane ni cha Sharo Milionea. Hii ni moja kati ya misiba ambayo ilikuwa ni mzito kwelikweli hapa 255 Bongo kutokana na umaarufu ambao alikuwa nao Sharo Milionea. Huyu alifariki mwezi wa 11 mwaka 2022, huku akifahamika zaidi kuwa ni nyota wa vichekesho na muziki wa kizazi kipya hapa nchini. So Sharo Milionea mpaka anafariki dunia alikuwa anapendwa zaidi kutokana na namna ambavyo alikuwa anafanya comedy. Yes, lakini pia namna ambavyo alikuwa akiimba nyimbo fulani hivi ambazo zilikuwa zinateka hisia za mashabiki wengi sana. Sharo Milionea alifariki kwa ajali ya gari usiku bana katika barabara ya Segerea Muheza wakati alipokuwa akitoka Dar es Salaam kwenda Muheza. Na kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Constantine Masawi alisema kuwa Sharo Milionea alipata ajali katika eneo la Maguzonizoga wilayani Muheza baada ya gari alilokuwa akiendesha kuacha njia na kupinduka mara kadhaa. Yes, okay. So rest in peace Sharo Milionea, wengi tulimpenda. Msiba wa tisa ni wa marehemu Sajuki ambaye yeye alifariki dunia Januari 2013. Huyu ni msanii nyota wa filamu Tanzania ambaye jina lake ni Juma Kilowoko maarufu kama Sajuki. Alifariki dunia saa 1 asubuhi katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa akitibiwa. Sajuki alifikishwa hospitalini hapo mwishoni mwa Disemba 12 alikofikishwa akitokea Amana alipokuwa akipata matibabu baada ya kuanguka jukwaani jijini Arusha alipopanda kutaka kusalimia mashabiki wake, ikiwa harakati za kutafuta fedha za michango ya pesa za kumpeleka India kupata matibabu. Rest in peace. Nadhani wengi tunafahamu pia Sajuki ni moja kati ya mastaa ambao walikuwa wakiomba michango kwa ajili ya kwenda kutibiwa India. Okay? Yes. Rest in peace Sajuki. Bwana, msiba wa mwisho na wa 10 unaotufungia hii top 10 ni wa Agnes Masogange. Huyu yeye ni mwanamitindo na video queen maarufu sana, alikuwa hapa Bongo. Agnes Gerard maarufu kama Masogange alifariki dunia April 20 mwaka 2018 alipokuwa amelazwa katika hospitali ya Mama Ngoma akipatiwa matibabu. Alithibitisha taarifa ya kifo Daktari Rama Ngoma wa hospitali hiyo ya Mama Ngoma, ambaye alisema Agnes amefariki dunia kwa tatizo la pneumonia na upungufu wa damu. Yes, na alikuwa amelazwa hospitalini hapo kwa muda wa siku 4 mpaka kifo kilipomkuta. Rest in peace Agnes Masogange, ambaye pia alikuwa maarufu baada ya kuonekana kwenye video kadhaa za Bongo ikiwemo Masogange Belle 9 akiwa kama video vixen. So huyu ni moja kati ya warembo ambao walitikisa sana Bongo. So msiba wake pia ulikuwa ni msiba mkubwa sana. Okay. Bwana, hiyo ndio misiba 10 ambayo imewahi kutikisa taifa la Tanzania. Mimi naitwa Charles Skills, hii ni The Third TV. Subscribe right now ili usipitwe na mastori yote ya burudani pamoja na list kama hizi bana. Interviews na wasanii huwa zinadondoka hapa daily. So subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapotupia habari mpya.